What up? This is Kifaru TV, your home of infotainment. Wanasema maandamano aftermath. Je, uliandamana? Uliingia pale kwa street kufanya maandamano ama kuliendaje? Mahali nilikuwa Nakuru, mambo ilichemuka Naivasha, people looted. Nasikia pia Kakamega watu walipoteza maisha wakiwamo watoto wa shule. Ehe, ni just aftermath of maandamano. Huwa wanasema let's get to the streets peacefully, tusijiingize katika looting na mambo kama hayo. Otherwise, what's your take on maandamano? Do you think serikali italegeza? Of course tumeona eti kina finance, CS Finance Treasury na Opiyo Wandayi Energy wanasema eti sasa mafuta ya diesel ime reduce na shilingi 10, takriban shilingi 10. Aha, sasa je, itakuwa inatoa ile uhasama ambao unaendelea kupitia fuel prices ambazo zimeongezeka? Share your thoughts. This is Kifaru TV. Kumbuka petroli haijaguzwa na kerosene nayo imepandishwa kweli kweli na shilingi 30, takriban shilingi 30. Do you think what is the country state? Wanasema it's a global crisis, but do you think it's right for a Kenya citizens or the netizens kujitika katika maandamano? This is Kifaru TV, tutakuwa tunakujuza mbivu na mbichi. Ehe, pin ya location, je, kule Nairobi kuliendaje? Ukiangalia kina Eric Omondi wanasema eti walimwaga vibuyu kule CBD. Ehe, yani tu ile kuchochea maandamano na mambo kama haya. Wanasema the perpetrators they'll be booked in various police stations. Do you think watakuwa wanafungwa na makosa ya hayo ama kutakuwa kunaendaje? This is Kifaru TV, tutakuwa tunakujuza mbivu na mbichi. Otherwise, do you think it's the right wanasema it's a democracy. Ukiwa Mkenya ni uhuru wako kwenda kujieleza, but of course don't go to the streets with the other agendas. Wengine wanaenda na looting. Ehe, yani tubebe tu zile placards tukisema mafuta ishuke na mambo kama, tusijiingize kwa mambo ya looting. Of course wanasema kazi hazipo, Gen Z wana degree, diploma, certificates haziko chini ya kitanda. Yani ni ile tu wanasema sasa wanatumia ile mbinu ama scapegoat, yani kujitwika katika hii mambo ya maandamano. Wanasema ati kubalance the books, kuloot pale na hapa, but no matter no kazi zitapatikana, let's create on our own jobs cause already it's hard tough. Sema T for tough. And labda Republic of Kenya he's out of the country, is it because of the heat of maandamano ama kulikoni? Hata kina Mbadi na kijana mdogo Murkomen CS Interior eti wao sasa ndio wanapeana the press. Opposition nao wanashikana kidete, wanasema ati ho tutaandamana maana sasa bei imeharibika, ati the ruling UDA party it has failed to honor its promises. Kumbuka Ruto akiwa naibu wa Uhuru Kenyatta wakati walikuwa wamekosana, alikuwa anasema Uhuru Kenyatta ang'ang'ane eti a reduce prices za mafuta. Sasa yeye yuko ndani na tayari ameanza kufeel the heat. This is Kifaru TV, sisi hatuna mwegemeo wowote, tulikuwa tunakujuza mbivu na live. Otherwise, maafa magani imefanyika kupitia maandamano? Ukiangalia pale social media platforms, yani watu wana loot, sio gases, magari zinachomwa. Yani ukiangalia pia ule MP wa Chemundu analia pale ati gari yake ilichomwa. Wanasema ati gari za North Rift zilihusika katika maafa ya maandamano. Hello, this is Kifaru TV. Make sure you subscribe, like, share and don't forget to comment. We'll talk again. See you when see me. Bye for now.